Tafuta picha zetu kutoka kwa maajenti wetu mbalimbali ambao katika sehemu mbalimbali katika Tanzania ili uweze kupata print nzuri na kopi nzuri inayowaka kwenye screen. Usikose kufika kwa bwana Amazon Video Library. Utakuta mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria, ya dini ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Rufufu. Vile vile utazikuta kanda za season ambazo zimetafsiriwa na vijana wasanii mbalimbali kutoka vile vile kwa wazoefu wanaojua kutafsiri moja kwa moja picha za season wakina DJ Mark. Picha za Kihindi hususan utazikuta ambazo zimetafsiriwa moja kwa moja na Jumakane. Burudika na mkandara Rufufu, chaguo la wengi. Pigia simu Amazon 0745117775 utapata kanda zinazong'ara katika skrini na zenye sauti stereo. Vile naendelea kutoa onyo kwamba jiepushe na kununua kanda barabarani zilizoandikwa Rufufu. Utakuta ndani hakuna rufufu, utakuta watu wengine tofauti na rufufu. Amazon utaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania na popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa, utapata kanda mbovu zenye printi mbovu. Usije ukanunua mbuzi kwenye gunia. Wote mnakaribishwa.
Kwa mara nyingine tena kutoa picha kali kabisa Missing in Action ni sehemu ya pili.
Jim? On.
Yetu inaanza moja kwa moja katika Vietnam mwaka 1972.
Caution warning lights. That's all set. By the way, congratulations. Did you thought of
Kama mnavyokumbuka wapenzi watazamaji, katika miaka ya 70 mpaka miaka ya 60 Marekani ilikuwa inapambana huko Vietnam. Serikali iliyokuwepo katika kipindi hicho ndani ya nchi ya Vietnam, wananchi wa nchi hiyo walikuwa wamechoka kabisa na serikali hiyo, hivyo waliamua kuanzisha vikundi vya mapambano ambavyo vilijipandikiza moja kwa moja katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi ya Vietnam. Vile Marekani ilikuwa inapata maslahi kutokana na serikali iliyokuwepo ambayo iliitwa serikali ya vibaraka. Iliamua moja kwa moja kupeleka majeshi yake ili kuiunga mkono serikali iliyokuwepo. Wapambanaji wa msituni wa Vietnam ambao walikuwa ni Guerrilla Fighters waliwapa hali ngumu kabisa majeshi ya Marekani yaliyokwenda kusaidia majeshi ya Vietnam. Kadiri vita ilivyokuwa inaendelea, ndivyo mapambano yalivyokuwa yanaendelea kupamba moto, hasa katika misitu ya Vietnam ambako wapambanaji hodari kabisa shupavu wa Vietnam walikuwa wamejipandikiza kabisa moja kwa moja ndani ya misitu ya Vietnam. Walioshiriki katika picha ya Missing in Action sehemu ya pili, Chuck Norris alicheza kama Colonel Braddock, Lester Franklin alicheza kama daktari, Michael Perry pamoja na James Juarez wakiwa ni David Lester pamoja na Captain Anthony Mazero. Taarifa zilizopatikana katika ikulu ya Washington, Marekani, kwamba baadhi ya mateka ambao walikuwa ni viongozi wa juu katika jeshi la Marekani walikuwa wanasota katika fence ndani ya magereza ya Vietnam. Hivyo moja kwa moja squad maalum ikiongozwa na Chuck Norris iliondoka moja kwa moja kuelekea katika misitu ya Vietnam, jaribu kuona kama anaweza kuwakomboa kuwapata wazima wale waliokuwa wanateswa moja kwa moja katika keji, magereza ya kutesa yenye mateso makali yaliyokuwa katika nchi ya Vietnam. Helikopta ya kivita ya jeshi la Marekani wakati inasogea katika maeneo yale iliendelea kushambulia vikali kabisa wapambanaji wa Vietnam. Silaha ambayo Vietnam Walikuwa wanajivunia kabisa katika uwanja wa mapambano ilikuwa ni silaha ya mota. Warusi walikuwa wamewatrain wa Vietnam katika kutumia mota, walikuwa ni malengo kabisa ya kuaminika ambao walikuwa wanapiga moja kwa moja katika target. Waliingia kwenye helikopta, akatandikwa risasi moja kwa moja. Mwingine aliyebahatika kuingia mle ndani kwa mwingine alikuwa ni Braddock Colonel Chuck Norris. Aliendea helikopta ambayo ilikuja kuwakomboa kutoka katika eneo hilo moja kwa moja, wakatoka wakiwa wamebakiza wenzao wakiwa wamepoteza maisha. Walikuwa hawajafika mbali, helikopta yao ilitandikwa moja kwa moja kombora katika mkia. Wakuwa na lingine waliona kwamba akiendelea kwenda nayo inaweza ikaleta matatizo, kwa kwanza kuruka alikuwa ni David Nesta, alikuwa na cheo cha captain. Picha ni Missing in Action pati ya sehemu ya pili. Wa pili alikuwa ni Ernest Franklin, alikuwa ni Master Sergeant. Lawrence Parker yeye alikuwa na cheo cha kopro. Nakwambia ruka. Anthony Waziri aliyekuwa na cheo cha lieutenant, yeye aliruka moja kwa moja na kujitosa kwenye mto. Mwisho alikuwa ni mwenyewe Colonel Braddock Chuck Norris. Helikopta alikwenda kuanguka moja kwa moja katika milima ya Vietnam na kulipuka moja kwa moja.
America remembers its war dead. A special salute today to the war dead of
Katika kipindi hicho Marekani ilikuwa inaendelea kupokea majeneza ya maaskari mbalimbali waliopoteza maisha yao katika uwanja wa kivita huko Vietnam.
Vietnam soldiers
Kipindi hicho serikali ya Marekani katika jiji la Washington ilikuwa inatawaliwa na Rais Richard
who fought got their parade. Muffled drums and dirges, a coffin and a flag wrapped in plastic to protect it from the rain. In the amphitheater of our military, families of the men still missing from Vietnam waited for the coffin.
Nixon. Tunasikitika sana wananchi kuonyesha kwamba baadhi ya maiti hazitaweza kupatikana kwa sababu wengine wametokomea moja kwa moja kwenye misitu huko Vietnam.
Why the world will violate
Serikali yangu inajitahidi kabisa kujaribu kurudisha maiti zote.
and
Wale watakaopata bahati ya kupata ndugu zao waliofia vitani kwa bahati yao, lakini wengine nasikitika kueleza kwamba haitakuwa rahisi kuzirudisha maiti zote.
the families will Chapters. We close
Hotuba hiyo ya rais wa Marekani iliwatia uchungu kabisa jamaa za marehemu, hasa wale jamaa ambao familia zao zilikuwa zinajua kwamba wenzao walikuwa wamekwenda kupambana katika vita ya Vietnam.
to America.
Kilichotia uchungu zaidi wananchi katika nchi ya Vietnam, hasa wananchi katika nchi ya Marekani, walikuwa waungi mkono wenzao kupelekwa katika mapambano. Baada ya kuwa wametoa, walizingirwa katika sehemu zote, na kama ilikuwa inaitwa Teko.
Colonel Yen, you may not give a damn about the Geneva Convention.
Kanali, nadhani unajua kwamba mkataba wa Geneva wa kutotesa mateka
Day.
Geneva Convention.
inabidi udumishwe.
Prisoners of
Siwezi nikatimiza mkataba wa Geneva.
Prisoners of
Mimi wakati mnakuja huku mlipitia Geneva ili mpate kibali cha kuivamia Vietnam.
I have repeatedly told you.
Nimerudia tena, amri zangu zitaendelea kuwa zile zile bila kujali amri ya Umoja wa Mataifa inayotokea Geneva.
An escape. You are surrounded by cliffs, mountains, jungles full of men.
Katika sehemu zote ambazo tuko sasa hivi mmezungukwa katika maeneo yote. Atakayejaribu kutoroka atakatwa miguu moja kwa moja na makombora yaliyopandwa kabisa chini ya ardhi.
Way for you to leave my camp is if Braddock confesses. He defends the country that has forgotten you. And I feel
Analinda nchi ambayo inaleta ukatili katika sehemu yangu. Na mimi kama atakubali kusaini katika fomu zangu, nitakuwa tayari kumwachia na kuachia mateka wote ambao wako katika kambi yangu.
Nadhani hiyo ni lugha ya ukali, lakini yenye ukweli ndani yake.
I have something for you.
Wafungwa waliokuwa wanaendelea kuteswa katika magereza mbalimbali wanaendelea kufanyishwa kazi ngumu, hasa kazi za kilimo, na kila siku walikuwa wanajaribu njia ya kutoroka kutoka katika sehemu ya mateso.
Angela,
What did he give you?
Unafanya nini?
52.
Nilikuwa napiga kasema ni kufanya kazi, kuna kufanya kazi huku mnategea tegea.
A worm for his chicken.
Well, I can learn to keep my...
Naona mambo hapa,
What do you do? You never shoot your mouth off.
kufanya kazi kwa nguvu. Sasa umeona mimi nategea.
Wish I could do that.
Kumbuka nilikuangua.
Looks like the malaria again.
Kuna kufanya kazi kama shujaa.
What the hell's Harry doing?
Huyu jamaa huyu
Bite his head off. Pack of cigarettes.
anataka huyu kuna piga moja kutoroka. Taarifa zilikuwa kwa walinzi na moja kwa moja askari wa Marekani kuanza kufukuza askari huyo kufika mbali kama tunamtoka Vietnam. Zake aliendelea kutimua mbio. Huyo aliyekamatwa na mtoka Vietnam alikuwa ni Vietnam, alikuwa ni waunga mkono wa Marekani. Moja kwa moja mpaka kwenye daraja. Kimbele akawa amezungukwa na askari mwenye silaha anataka mchoma moto. Kwa kweli hali ya mateso katika magereza mbalimbali ya Vietnam yalilaumiwa kabisa na dunia nzima, pamoja kwamba Marekani walikuwa wamekwenda kule kwa ajili ya kujaribu kufanya uvamizi. Mataifa mbalimbali yalilaumu kabisa mateso yalikuwa yanatendeka katika cages mbalimbali za Vietnam, hata kwenye pongs, maandaki ya chini ya ardhi.
I'm real sorry those two guys died.
Mmoja kati ya askari wa Marekani ambaye alijitolea mwanga kuungana na Vietnam, yeye alijaribu kuwashauri wenzake ni moja kwa moja waunge mkono wa Vietnam waliokuwa kwenye msitu ili kupunguza mateso.
And get you in, not to. How about it, Sergeant? I mean, you know you could use some time off.
Unajua kama mimi ni mwenzenu.
Hold on the captain's part.
Sasa kama wewe ni mwenzetu, kwa nini umeamua kujiunga upande wa waasi?
Black ass.
Wewe mpumbavu mkubwa.
That's funny.
Umenichukua nini?
Big brave soldiers, and you think I'm a coward.
No, but you know.
Nadhani kama mimi Michael Terry kuja katika sehemu hii,
I'm not a traitor.
mimi si msaliti.
Look, I
Hii ni njia yangu ya kujaribu kuona kama tunaweza tukapona.
can to survive. Look, I'm not the bad guy here.
Mimi sio kama natumia mambo ya kitoto kitoto.
Five.
Angalia mateso mnayoendelea kuyapata.
There were five.
Kama mtakubaliana na hao watu, tunaweza tukafanya ujanja wa kuweza kutoroka kutoka katika maeneo haya.
I said that all Braddock has to do is
Jaribu kujiunga na mimi katika upande wangu, muone ni kitu gani ambacho kitafanikisha.
care. The war has been over for God knows how long.
We don't know that for sure.
There is no war. And nobody gives a damn about it.
Hakuna vita katika sehemu hii. Sisi ndio tunalazimisha vita iwepo.
To get,
Sasa nataka kutueleza nini?
I'd rather die here, kid, than I was a gutless.
Mimi niko tayari kufa katika eneo hili. Sikubaliani na maneno yako ambayo yanaendelea kubwatabwata hapo.
At least I've seen my kid.
Enda huo.
Go.
Mwache. Mwache kama anataka kupigana na mimi.
Back off, Lester.
Die if you want to. All of
Kama mnataka kufa mtakufa ninyi wenyewe peke yenu. Mimi nitapona. Upone kitu Musa.
Who told you someone coming? No one.
Uko nini?
Not to piss them off.
Kuna wengine walikuwa wanataka. Bwana aliyejaribu kutoroka waliweza kumnasa katika sehemu ya mbele, na kwa mwingine alikuwa ni mwaziri aliyekuwa na cheo cha lieutenant.
But whenever I close my eyes, I see my wife, Gina.
Ndani kabisa kwenye pounds, mandaki ya chini ya ardhi, ndimo walimokuwa wanaweka wafungwa mbalimbali wa kivita.
She'd work and I'd work. What the hell,
I haven't even seen my kid.
Mzee aliendelea kulalamika akiwa kule ndani, sijauona watoto wangu kipindi kirefu, nina miaka 17 sasa hivi niko katika uwanja wa kivita, sijui wanalala vipi, wanauma vipi, na nani anayewasaidia.
I can't. Do nothing bothers you.
Watoto wangu hawakuhusu wewe. Wewe umekuja vitani wakati hujaoa. Mimi ni uchungu kwa sababu najua uchungu wa kuwa na familia. Sasa ukiendelea kututukana sisi, tutakusaidia kutoka humu ndani. Tafadhali ukae kimya Nazir. Kamanda aliyekuwa anasimamia kampu hiyo ya mateso, Captain Tek Hong Hong, yeye alikuwa kila mara, kila siku akitoa hukumu za vifo kwa wafungwa mbalimbali walioonyesha udhaifu au ambao walijaribu kutoroka kutoka katika kambi hiyo. Siku hiyo ilikuwa ni zamu ya operator wa radio ambaye alikuwa ni mmoja wapo aliyejaribu kutoroka katika siku zilizopita. Alipelekwa katika sehemu moja ambako alitundikwa moja kwa moja kungoja hukumu ya kifo.
And found guilty of war crime against the people.
Wewe umepatikana na makosa kabisa ya kivita na leo umehukumiwa kifo.
Sentenced to
Fanya kazi hiyo. Michael Perry alikataa kabisa kuchukua bastola. Alijua kabisa kuwaua wenzake pamoja kama mwasaliti ilikuwa ni mbaya sana. Pia bastola ya kwanza risasi kwa hiyo. Peleka. Aliondoka chini ya askari huyo na kuwa ametishiwa kupigwa risasi. Akawa ameshikwa na kiwewe kabisa. Peleka, mrudishe moja kwa moja kwenye keji. Nisahau kupakia risasi. Baadaye nitakuja kumchukua. Pangula mpaka ndani. Nipandishe nifuate. Wewe sema watakupeleka bado yule kamanda Tikol yupo. Usijaribu kuingia huko. Mimi sikubali mpaka nipambane naye. Bwana, kelele zako zitasababisha watu watuingilie bwana. Utulize, utulie. What the hell is going on? Kitu gani kinachoendelea bwana? Mimi naona afadhali watoto wote watulie. Nini? Dawa kunimaliza nimeponea chupuchupu. Michael Perry bado aliendelea kuwashauri wenzake, akijaribu kuwapa kitu kama rushwa ili wamuunge mkono.
Did you get the quinine? No, I can't. Ian has it.
Mimi nimekuja nikushauri.
He told me to tell you that if Braddock can...
Sasa nataka nikueleze ukweli uliopo katika sehemu ya mapambano.
Ian can't be trusted.
Mimi siamini kama kuna ukweli ndani yake humo.
What he wants.
Unaweza kuniletea sumu? Unadhani mimi kwa naweza kukuletea sumu? Nakuletea kitu ambacho kina uhakika ndani yake.
You?
Wewe ambao umetuasa sisi.
Braddock's Years is driven him mad. Then why not just give it to him?
Sasa kwa nini mkubali kuingia katika kifo?
Ever breaks Braddock.
Sisi si kwamba tumeingia katika kifo. Unapokuwa umeingia mkononi mwa maadui, ukisema siri usiseme siri, watakuua tu.
I've spoken to my superiors and arranged for you to be released.
Nizungumza na viongozi wangu, wanasema kwamba nyinyi mtaachiwa. Kubwa zaidi ambalo wametaka kutoka kwenu Braddock, Ni kusaini katika fomu hii na kujaribu kukubaliana na masharti yetu.
No questions.
Sogea hapa, chukua kalamu, saini hapa. Maandishi yanaonyesha kwamba magereza yetu hayana magerezani. Siwezi kusaini.
Some of my men feel
Ndio nakataa kusaini, unaonekana kwamba unataka wenzako waendelee kufa.
Colonel Braddock, I didn't want to have to tell you this, but maybe you should know. Your wife is planning to remarry. She has you declared dead. Your family needs you.
Familia yako inakutaka uondoke na kwenda Marekani.
Sign this statement
Sasa andika isaini, uende kwenye Umoja wa Mataifa.
before the wedding.
Na maandishi yanasema kwamba magereza yetu yana hali nzuri.
Colonel Yen, my wife is getting remarried.
Siwezi. Mke wangu ameolewa na mwanaume mwingine.
Because if she's going to wait for me to sign this...
Siwezi kwa sababu nilimwambia kwamba ukiona nimechelewa miaka 6 uolewe. Unaambia nani mambo?
Get him out of here.
Toa hapa. Mwenge ambaye alikuwa ni askari wa Vietnam, alikuwa yeye ni mateso makali kabisa kwa wenzie. Katika nje zilianza fujo moja kwa moja na mapambano yalianza kule kwa nje.
Braddock,
Nini?
since we're in a fighting,
Kitu gani ambacho mnaendelea mapambano ya nini hapo?
Nestor, you will be Braddock.
Nesta, wewe ndio unapiga wenzio.
I can't do that, sir.
Siwezi kufanya hivyo mzee.
Colonel Yin, our deal was that I would never prisoners.
Colonel Chuck Yen, mimi najaribu kuwashawishi wenzangu waniunge mkono. Ni kazi kubwa ninayoifanya. Hujafanya kazi yote kwa sababu tunaona kwamba bado wanaendelea kuwa wagumu.
I will put you back in the American cell. I'm not sure.
Kama utaonekana kwamba unisaidii katika kuwalazimisha waniunge mkono, nitakurudisha tena kwenye kanyapasira. Michael Terry alivua shati baada ya kuambiwa na kamanda wake aonyeshe kwamba kweli hawaungi mkono watu ambao walionekana ni wasaliti mbele ya serikali ya Vietnam.
Put your hands up.
Pigana na mimi. Pigana na mimi nakwambia.
Colonel Yin is watching us.
Kama yeye anatuangalia, pigana na mimi. Nataka niweke kwenye kanyapasira kama wewe bado ulipo. Piga ngumi. Inuka upigane. Wafungwa wako pembeni wanashangilia.
Colonel fight.
Baada ya Chuck Norris kuona kwamba Michael Terry anaendelea kumnyanyasa, baada ya kumtandika, chukua na pesa. Chukua na pesa, watu wengine washangilie.
Either stay down or fight.
Aliona ni bora pambane. Piga Terry akaanguka chini.
Kill you, Nestor.
I don't want to fight you, Nestor.
You got no choice now. No more favors. Now I hate you. Come on, sir! Get up! Come on, for all of it! Get him!
Kumbuka kipindi cha Chuck Norris anapambana, kwenye miguu alikuwa amefungwa nyororo.
Get up! Now, come on, get up! Now, come on!
Finish him off.
One time. Come on! One more! Come on, baby!
Piga wengine. Nadhiri alikuwa anamchumbazia Chuck Norris.
Come on, Colonel! Come on,
Kama muonyesha huyo bila kumfundisha depu. Kamata mkono. Piga msaliti Michael Terry. Kadondoka chini. Askari wa Vietnam anamwambia inuka. La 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 la. La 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 chana.
Careful. Finish him off!
Inuka, inuka, ujaribu, unaweza ukapitisha Karunyamunda. Inuka. Alimbana, aliruka na kumbana na nyororo, kuna moja kwa moja mpaka kwenye shingo. Bwana Terry jicho lilimtoka. Kabla Chuck Norris alimwachia wakati damu zinaendelea kumbubujika. Piga hata kibonge sehemu nyeti. Sasa alikuja kutandikwa na maskari. Umempiga nani? Umempiga nani? Nakuuliza, umempiga nani? Wewe pumbavu! Wewe kibonge wa bure tu.
See what happens when my
Naona mambo yanayotokea, mnapigana hata nyinyi kwa nyinyi, hamneane huruma.
You lose.
Umeshindwa, tutaona kesho tufanya nini. Walirudishwa tena kwenye kanyampasira.
Colonel?
Kwa hiyo vipi?
Again, lay on you this time.
Said that my wife's getting remarried.
Mimi si kwamba nimesema ukweli kwamba mke wangu ameolewa.
Been declared dead.
You know that, don't you?
Nimepata barua yake juzi juzi hapa, bado yupo.
Captain Ho? Anything on the quinine?
I don't have malaria.
Huyu bwana na malaria huyu.
But I have some.
Profesa jaribu kumshughulikia. Profesa aliyekuwemo alikuwa ni mmojawapo kati ya wafungwa waliokuwa kwenye kanyampasira kwa ndani ndani. Yeye alikuwa anajua madawa ya mitishamba, alikuwa ametengeneza dawa, jaribu kila mmoja kujaribu kunywa, kwa sababu mle ndani kulikuwa na mbu na kila aina ya mdudu ambao waliweza kuwaambukiza magonjwa.
We get the guys a drink.
I got a surprise for you. See this baby, huh? Look at that.
Njoo angalia hapa, nina kizawadi nimekuwekea. Kunywa kwanza dawa bwana.
Thanks, Captain.
Kama nilivyokueleza pale mwanzoni, kila siku alikuwa ananyongwa mfungwa mmoja mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni zamu ya mfungwa mmoja, alitundikwa katika kitanzi moja kwa moja katika shughuli ya kunyongwa, mateso.
I need to talk to you.
Nataka kuongea na wewe Kapteni Ho, nataka kuongea na wewe.
Charge.
Ninasema kwamba mimi kwa sababu ni kiongozi wao, afadhali unimalize mimi au wabaki.
Confess.
Njoo huku.
Admit your mistake.
Kama umesema neno hilo, ateremsha huyu mwenzio. Hapana, niache nife afande.
Very well.
Kamanda wake
No doubt.
amesema yuko tayari kufa. Teremsha huyu. Ngoja, ngoja, ngoja. Wakamteremsha chini.
You're right. You are responsible.
Sasa ni wewe. Kamanda Chuck Norris, tundike aingie badala yake, amejitoa mwanga. Chuck Norris yeye alifungwa kichwa chini miguu juu.
Walijua kabisa wanataka wamuue kikatili kabisa kwa mateso makali. Ndani ya sehemu hiyo walikuwa wamekamata wale panya wakali kabisa wenye mateso. Aliamua kumchukua panya mmoja na kumuingiza moja kwa moja kwenye kiroba. Kiroba hicho ambacho kilikuwa na panya mkatili mkali kilikuwa na moja kwa moja kuvikwa kwenye kichwa cha Chuck Norris. Wenzake wakawa wanaangalia anavyopata mateso, ile panya na mng'ata. Bila shaka amekufa. Wenzake walibaki kwenye masikitiko. Kiroba kiliondolewa pale. Wanacheki tu kwenye mdomo. Chuck Norris alikuwa amemng'ata ile panya katika mdomo. Alimuua ili kusudi asiendelee kumpa mateso.
Let me get that one. You get the small ones.
Kila siku time za asubuhi, kazi ngumu katika sehemu hiyo ilikuwa inaendelea, pamoja kwamba walikuwa wanapata chakula kidogo. Walijaribu kujikaza, Chuck Norris akiwa anawapa moyo kwamba waliona helikopta ya kivita inafika katika eneo hilo. Ilikuwa ni siku za weekend. Makamanda katika jeshi la Vietnam walikuwa na mazoea ya kuleta helikopta ambayo ilikuwa inakuja moja kwa moja na makahaba walikuwa wanakuja kuwaliwaza maaskari wa Kivietnam waliokuwa front line. Mmoja mtoroka, bidi wafungwa wakimbizwe moja kwa moja kufichwa, sababu walidhania inawezekana kwamba helikopta hiyo ilikuwa ni ya maadui au saa ingine ni ya Umoja wa Mataifa, wasije wakaona mateso yanayofanyiwa wafungwa wa kivita, prisoners of war. Baada ya helikopta kuwa imetua chini, waligundua kwamba kumbe ilikuwa ni helikopta yao. Oh, askari wote walianza kuburudika kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba machangudoa ambao walikuwa wameletwa katika sehemu hiyo kilikuwa ni chakula rasmi cha maskari waliokuwa frontline.
Hope I didn't scare you guys. How do you like my new helicopter?
You're a day early.
I had to the
Bwana afande, nimetumwa niwaletee askari moja kwa moja kiongeza moyo katika uwanja wa kivita.
arsenal that will do business. Now all that can harm us.
Kwa hiyo nimwaletee kitu, kila mmoja achague wake.
And still alive.
Hii ni mali kutokea sehemu za Cambodia.
Under control.
Huh.
Kwa mkono.
Thanks for our treat.
Nakushukuru kabisa kwa kuendelea kutuletea huduma.
A hot You know, this...
Najua admin platuni inapoendelea kuwapa huduma askari walio frontline, itaendelea kuwadhibiti wa Marekani. Wasogeze huko. Afande kwanza achague.
I don't think there is a search team.
Naona mambo wanayofanya.
Think about it now.
Wanaendelea na ushenzi wa kutenda dhambi.
In that hut.
Hawa ni watenda dhambi siku zote, na hukumu yao itakuwa ni kuangamia moja kwa moja katika moto wa milele.
They're full.
Hawawezi kukwepa moto hata siku moja hao.
In my own time.
You're risking our entire operation, a very profitable operation.
Askari kamanda walioko huko katika makao makuu wanakuamini kabisa kwamba unaendelea na kazi nzuri.
It's the model.
I told you to kill the Americans, God.
Nimekuambia kwamba Maamerika walioko huko uwe.
But we're finished.
Kwa nini naendelea kuwabakiza? Hatuna chakula cha kuendelea kuwagawia sisi. Naona hili ni mbwa linakuja kunifokea mimi. Twende kwangu.
I didn't want.
Unamwambia nani?
I will never
Umetoka makao makuu kuja kumfokea nani hapa?
do the exact.
Nimekuuliza umetoka makao makuu kuja kumfokea nani?
You understand?
Kukaa kwako makao makuu sio kuwa undiscipline. Basi wewe. Kwa shingo.
Now,
Usirudie tena kuonyesha hali ya kutokuwa na nidhamu katika sehemu ya kivita.
do you have any new?
It's the rumors. But there's been a guy hanging around asking questions.
Mimi nilikuwa najisemea semea tu. Basi mkuu,
No. If he were, Curly and his took his body right in front of our faces.
No, my friend. Can I convince you to spend the night with us?
Nitakushauri ulale hapa mpaka kesho.
Sorry, I better not. Understand, I'm delivering the opium personally.
Nakwenda moja kwa moja katika sehemu nyingine, na wenzenu wengine wanatakiwa wapelekewe mlo kama niliwaletea nyinyi. Lakini ukiwa radhi kutuma message kwamba kumetokea blockage kwenye helikopta, ninaweza nikalala huku mpaka asubuhi.
Oh, Barak.
Bwana, kitu cha kwanza umekuja kwangu hata kupiga saluti upigi.
Francois brought me some to you.
Ukanari wako umeyeyuka toka siku ulipokamatwa. Mimi ndio kanari hapa.
Your ex-wife has
Mke wako ambaye ulimwacha kakuletea barua hii hapa, na nikigusa hii barua kwa ndani inaonekana ina picha. Chukua, uweze kuchukua hii barua.
definitely punished for the incident.
Wewe umeleta matatizo makubwa na kuninyanyasa mimi katika uwanja wa kivita. Nimekunyanyasa mkuu. Sasa kukuonyesha kwamba ni mshenzi, hata picha hutaiona wala maandishi yaliyomo ndani hutayaona. Angalia.
Oh! Oh!
Kawaida ya maskari yao wa Fuksa huendelea kuleta mateso kabisa. Walimtoa mfungwa mmoja wa Kimarekani na kumsogeza mbele, wakawaita wale machangudoa ili waje kumchezea askari huyo wa Kimarekani. Msogelee hapo, muonyesheni kwamba nyinyi ni machangudoa kweli.
Hey boy.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri la Kimarekani.
Thằng này trông cũng được kìa.
Walimchojua nguo na kumbakiza uchi wa nyuma, wakati wenzake wakiwa kwenye pongs waliendelea kuchungulia.
Mà nè, oh.
Mambo mabaya haya.
Trông hết rồi á.
Ngoja basi.
Tôi
Kibonge Kosta yalikuwa anaongoza vitendo vya kinyama vya kikatili. Aliondoka moja kwa moja na wanawake waliokuwa wamekaa nusu uchi na kurudi nao moja kwa moja katika hema lake. Katika sehemu moja ya msitu pembeni, mmoja wa waandishi wa habari alikuwa anaendelea kuchukua picha mbalimbali za makambi haya ili aweze kuzituma Geneva kwenye Umoja wa Mataifa. Hizi picha zitasaidia kuonyesha mateso yanayoendelea katika magereza haya. Wewe unafanya nini?
I've been looking.
Mimi ni mwandishi wa habari.
That time you showed up.
Nimekuja nina kibali mimi cha kupiga picha hapa.
Quarters?
Twende. Twende ukamweleze Kapteni Hall.
The name's Emerson, Clive Emerson.
Wewe ni Emerson.
No, you don't understand. Now, what is needed here is a little courtesy and cooperation. I'm the point man for a POW search mission.
Mimi nimekuja kuangalia wafungwa na kazi taarifa nzuri.
Time ago. Must say we...
Na ndio maana nimekuja katika sehemu kupata picha mbalimbali, ingawa sikupata kibali kutoka kwako. Nina kibali kutoka kwenye Umoja wa Mataifa.
I'm not just running around the jungle.
Wala mimi si msaliti wala si kitu gani. Nimeshapiga kambi mbalimbali.
I'm part of a major operation. There are 9 other scouts like me. We each have 5 square miles to cover. And all of us call in to Central Team regularly. Now, if you think that's a lie, you are in a pack of trouble. Why don't you cooperate and save yourself a lot of needless bloodshed?
Kwa nini usishirikiane na mimi ili kuona kwamba hatari zinatokea wapi? Nimepata taarifa ni makambi mengine yanayojiandaa, makambi ya Kimarekani kuja kuvamia.
Do you really expect
Wewe unazungumza maneno hayo ili niweze kukuamini?
camp?
Niamini nini mbuzi?
Well, under the circumstances,
Si pamoja kwamba unaniita mbuzi, lakini kueleza kitu ambacho ni kwa usalama wako.
I hid up exactly where I am.
Ukishirikiana na mimi unaweza ukapata hali nzuri huko mbele ya safari.
Be waiting for my... If I don't, they'll come in fast, and you'll all be dead.
Sikuja kwa ajili ya kutaka kukutisha.
Stop playing the fool. The way I figure it, these are your choices. You can either cut and run, or you can wait until my team come in, and then you can try to run.
Unaweza ukasubiri mpaka timu yangu itakapokuja, ndipo utaweza kujua ukweli wangu uko wapi.
But everyone.
Sisi ni timu ambayo tunaungwa mkono na mataifa mbalimbali na hatuna upande katika uwanja wa kivita.
I believe you left out some of my options.
Sasa ninakuamini katika sehemu moja.
One, and the prisoners.
Yes, missed that one.
And two, I can simply lock you up and wait until
Katika kitu cha kwanza nitakachofanya utaona wafungwa, na la pili nitakurudisha na kukuweka moja kwa moja kwenye kanyampasira.
Kill me. Now look, tired of hanging around under the sun playing footsie with a half-pint would-be dictator.
Nataka kuniamini.
Give him anything he wants.
Utapata chochote kile unachokihitaji. Walimtumbukiza moja kwa moja kwenye kanyampasira.
Really fast here.
Alipoingia ndani aliwakuta kwanza, kumbe alikuwa ni askari wa Marekani. I love you anyway. Vipi? Wamekuta huko? Askari mmoja anasikia. Niliposikia amempokea na akawapa taarifa kwamba anafanya mipango ya kuwatorosha.
Enough to kick Yin's ass, huh?
Alipeleka taarifa moja kwa moja kwa Captain Hall.
I'm alone. Oh. There's nobody knows I'm here, mate.
Fanya mpango.
And there's nobody going to come and get me.
Nataka nione mtatorokea wapi. Na nina ramani ya maeneo yote na njia nzuri za kupitia.
I had to tell him something.
Nawaambia kitu ambacho ni kweli.
Place I Lousy photographer, mate.
Niamini msiniamini.
I needed pictures for proof.
Hali ya njia kwa kweli ni shwari, sehemu nyingine ni mbaya.
One thing for sure.
Lakini asilimia kubwa ya mpenyo ni safi kabisa, tunaweza kutoroka.
Yeah. Nobody ever broke into a prison camp.
All right, then let's get out. Here, we'll head to the cliffs. Anything happens to me, I've stashed some ropes under a big rock. You can't miss it. Head for the Thai border, 100 miles due west. Come on, let's go. Wait.
Ngoja.
You go. But he certainly won't let us all go.
It's Francois coming to pick up his horse.
That's I'm allowed.
Well, move it.
Alitoka mle ndani bila kujua kwamba kumbe tayari taarifa zake inaondoka, helikopta imekuja kunichukua.
I hope anybody told you how well they have been treated.
Oh, they're not even all, no, they look pretty good.
I'll be right back. One more moment.
Nakwenda nitarudi katika, unisubiri kama dakika moja, ni maneno ya kukwambia.
I would like you to meet a friend of mine.
Nataka uwe ni rafiki yangu kabla hujaondoka.
I wouldn't want to.
Nitakuwa rafiki yako mpaka niwe nimefika makao makuu, alafu nitarejea.
The letter, my friend. You look a little nervous.
Naonekana kama kichwa chako kina uongo ndani yake.
Questions about us.
Kwa nini namuuliza maswali mengi? Nimekuja kumchukua niende naye mimi.
He's lying.
Ni mwongo huyo.
I've still got that.
Kama amekueleza kama ni mwandishi wa habari ni mwongo.
I'm weary of playing footsie with you.
Naonekana kwamba unanipa taarifa za kifiksi.
To the tree.
Ni msaliti huyo. Peleka sehemu ya kupea adhabu. Huyu anaonekana kwamba ni bandido. Bandido.
Ni neno la Kireno lilikuwa linatumika sana sehemu za Msumbiji wakati wa mapambano ya Frelimo na askari wa Msumbiji. Ukiitwa bandido, basi wewe ni askari wa msituni, yeye ni kupigwa risasi. Umeweka sawa. Wenzake wanaangalia.
It's not real! He's just trying to scare you!
Fumu wa kichwa ukaambia mwisho wa mwandishi wa habari.
Get up. Get up.
Toka hapo.
You.
Nakwambia tokeni hapo, mnamhudumia. Mnamhudumia yule mgonjwa. Anaumwa.
I'm okay.
Negro David Nesta hali yake iliendelea kuwa mbaya kabisa kutokana na homa kali. Ilikuwa imepanda moja kwa moja mpaka ndani ya kichwa. Alikuwa yeye anasema ovyo ovyo.
Captain Hall?
He's dying.
Baada ya kuona hali ya mwenzao inaendelea kuwa mbaya, wakuona wengine walimuita Captain Rowe ili ajaribu kuwapa msaada. Captain Rowe alichukua dawa moja kwa moja na kuijaza moja kwa moja kwenye syringe. Yeye mwenyewe binafsi alikwenda kujaribu kumpa dozi ya sindano askari huyo David Nesta.
Yes.
Nesta, vipi?
Our struggle was a long one. As I
Tumewaelezeni siku zote kwamba sisi ni watu wenye huruma.
Glad
Tuwezi tukaona mwenzetu hata pamoja kwamba ni mweusi anakufa hivi hivi, lazima tumpe dawa na aweze kupona.
and to be okay.
Hiyo ndio ninayokushauri kila mara, Captain Braddock, usaini kwamba magereza yetu yanatoa huduma nzuri. Akimponyesha kamanda, ndipo nitakapoamini kwamba kweli natoa huduma nzuri. David Nesta alichomoa dawa. Chuck Norris pamoja na Lieutenant Nazeo limbeba David Nesta moja kwa moja kwa msaini sasa. Saini hapa ukionyesha kwamba tunafanya mambo mazuri, kwa amekataa kusaini. Norris akidhania kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mazuri, alisaini katika ile barua inayoonyesha kwamba magereza yalikuwa yanatoa huduma nzuri kwa wafungwa wa kivita.
Now, my American POW, I will live up to my promise and will let you go free. Tomorrow, and we'll fly and deliver you.
Kutokana na kitu chako cha kusaini, kesho mimi nitatuma taarifa askari wa Marekani muweze kuachiwa wote na kurejea tena nyumbani kwenu.
I will try to make your last day here as comfortable as possible. Yes. Come into the next room. You will stay there tonight.
Askari badala ya kuwarudisha moja kwa moja kwenye Pongs, aliwapa chumba katika sehemu ya karibu karibu na makao makuu ya sehemu hiyo ya base ya kivita ya Vietnam.
I can't believe it. It's over. We're going.
Siamini mimi.
I want to see.
Kama umetupa dawa huyo. Bado nina mashaka mashaka.
Too long. You just been here too long.
Hebu angalia Braddock. Anaonekana kwamba anaanza kuchangamka. Basi. Basi utulie Mister. Mister vipi? Vipi mbona? Amerejea.
Get him up, Vasily.
Vipi? Naziri. Vipi tena? Vipi tena tumrudishe kwa kamanda? Hali yake inaendelea kuwa mbaya.
Is this an American right?
Mimi imekuwaje?
I'm afraid I gave poor Franklin such an overdose of
Nimempa overdose ili nimmalize.
could walk from here to Los Angeles.
Tuweze kutembea kutoka hapa mpaka Los Angeles. Nia yangu ni kutaka nima. Ala! Kamanda.
Throw him in the hall.
Sunguze.
Bitch.
Pumbavu. Dawa yako inachemshwa. Siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha, ilipelekwa na kuwekwa nje, akidhani kwamba labda alikuwa anaendelea kupewa huduma. Lakini Yesu akiwa ndani anaendelea kuchungulia kuona ni huduma gani aliyokuwa anaendelea kupata. Mwagie mafuta huyo, mwagie nenda mwagie petroli David Lester. Mimi bado ni mzima,
He's not dead!
Bado hajafa huyo.
God, no!
Anachoma moto kila mzima mzima, uchungu ulikuwa endelea kumshika moja kwa moja Chuck Norris. Kama mambo yenyewe ni hivi, kuitwa Bloodlock kutakuwa na faida yoyote? Sasa ni wakati wangu wa kufanya mavitu. Askari mmoja anacheki mle ndani, alimwona Chuck Norris amejitundika kajinyonga moja kwa moja. Oya, umejinyonga ile. Wewe Marekani mweka chonga nyonga ya mbali. Sasa amepata silaha ya kwanza. Baada ya kuponyoka moja kwa moja katika sehemu ya keji, alianza kunyemelea taratibu Chuck Norris bila kwanza kuwafungulia wenzie, ili aweze angalau kwanza kuzipata zana za kivita. Mwenzangu umeenda kucheki kwenye keji, mbona unarejei? Chinsi kwanza, chinsi kwanza, chinsi kwanza, anamwita mwenzie. Sasa ngoja msogeze huko. Kuku aliweza kuhisi kama kitu kinasogea. Huyo kuku anatoa mlio kuonyesha kwamba kuna hatari. Tokea upande mwingine wa pili, alijua kwamba katika sehemu ile ya keji ulinzi ulikuwa ni mdogo. Ulinzi mkali ulikuwa umeimarishwa kabisa karibu na makao makuu ya Captain Chin Kinko. Mwage maji. Mwana mwingine anasogea na kumwaga.
Sasa Roland, umemwaga wapi? Ndio anakuja. Sasa Kuna moja kwa moja kuvuka pale kwenye daraja. Kumbuka vile vile kwenye daraja kulikuwa na walinzi walikuwa wanabadilishana kila baada ya dakika 50. Huku wakiwa na Crow kijeshi katika ulimwengu wa Leopard Crow. Songea katikati, naona kwa mbali kama askari wanakuja. Naona kakagoa eh? Ah, kagoa daraja wanakuja. Ndio tunaona. Yes. Ameshajiviringisha mpaka chini kabisa daraja, amening'inia. Yaani popo. Hakuna kitu. Kuko shwari. Niko choka. Huko chini kuna futi 140. Nikidondoka hapo ni hatari. Jifuta nisogee kwa kutumia hizi kamba za daraja mpaka ng'ambo ya pili. Tap. Amina.
Mazili, I thought you should know.
Naziri, wewe lazima ujue mwenzio amekwenda wapi.
Your brave colonel has a bad
Huyu askari wako ambaye ni kanali shujaa ametoroka.
away. He'll die.
Sasa huwezi kujua.
So will you.
Sasa nataka nikuonyeshe.
In the meantime,
Mimi katika kipindi hiki nimemwona huyu kuku hawezi kulinda.
if you're
Nimeshinda huyu kuku kutoa taarifa, akamnyonga kuku.
Play with your friend.
Kaa na rafiki yako huko ndani. Kuku gani uweze ukasema kwamba umeona adui unalia kaka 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 kaka, isaidie nini?
More wine, Colonel?
No.
Kuwekee wine nyingine kana? Hapana, hiyo inatosha.
Braddock gone. Why keep him alive?
You know, I might be wrong, but I don't think it's a very good idea to kill me.
Why not? I could always get someone to pour my wine.
It's because I'm the only one left.
Mimi ndio nimebakia kama kiongozi.
Thinks.
Pamoja kwamba kama unaniambia mwenzetu amekufa, mimi ndio nimebakia kwamba nawaongoza hawa.
That's all.
Sasa hiyo inatosha.
He has stayed to try and take revenge on you.
Amekufa kwa sababu ya kutaka kutusevu sisi.
I will use Francois' helicopter. We will capture him tomorrow.
Siamini kabisa kwamba amekufa. Nitatuma helikopta iendelee kuwa kumsaka. Na kweli Captain Ho moja kwa moja alituma helikopta ikaanza kusaka moja kwa moja kwenye misitu ya Vietnam kutafuta Chuck Norris. Sasa alikuwa amepotelea katika maeneo gani? Pamoja kwamba alikuwa amewadanganya wafungwa kwamba Chuck Norris alipoteza maisha.
8 giờ tối mà. Tôi nghe nói ba thằng chết phải không? Ờ đúng rồi, thằng Tám bị bẻ cổ đó. Đưa cà dẹo rồi. Nó dữ quá ông ơi.
Wakati wafungwa wakiwa kwenye shughuli zao, Waligundua kwa mbele kwamba Chuck Norris alikuwa na shoita mpora mpora kusogea pale walikokuwa. Ibidi sasa wacheze mchezo wa kuwadanganya maskari waliokuwa wanalinda. Miaka mmoja. Nimeona mlinzi mmoja ameinama amezubaa. Profesa Franklin alikuwa ni daktari. Kapanda askari kaanza kupambana, yule mmoja akapigwa kabali. Hey, nini nini? Kuna mwanafungwa maaskari upande wa pili wanazipiga. Kitendo cha kusogea kule ambako wafungwa walikuwa wanapambana kilimpa chance Chuck Norris kusogea ndani, kuweza kuingia mpaka kwenye store ya makombora pamoja na silaha ndogo ndogo na kuanza kuhamisha na kwenda kuficha moja kwa moja kwenye msitu. Waje wazipige. Chuck Norris anahamisha silaha. Waje wanatufurahisha. Helikopta inaendelea bado kusaka kwenye msitu. Ndani ya helikopta alikuwa vile vile Colonel Hutchins. Hatuna kitu, turudi kama iruhusu. Haya, rudini. Ni mbwa kamwagia moto. Kama hawa rudi. Abade. Kama askari wameteremsha wafungwa, nenda mkatafute. Sitaki maneno yenu mimi. Cheki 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 kwa ndani. Cheki na kwenye polisi. Ah, kuna mtu.
Bury him with this. My God, it's a bomb.
Habari mko mko. Habari. Mtu nzuri anatoka nje. Aliponea chupuchupu. Chuck Norris na kundi lake walikuwa wamepandikiza viazi. Kumbuka picha ni Missing in Action sehemu ya pili. Inaletwa kwenu na Mkandara Rufufu Videotech iliyoko Mbagala Makuka katika jiji la Dar es Salaam. Siku zote wakati wote burudika na Rufufu, chaguo la wengi. Inuka, inuka, mkague polisi kama kuna mtu. Waziri alikuwa bado yuko ndani. Alikuwa na leader wakamalizwa. Kibonge na kwenda ovyo ovyo. Kibonge Costa. Jakimu. Kuna waliobakia ni watupie grenade.
Gawanyika upande wa nne. Oya, tuachie salamu hapo. Waziri, twende. Sogea upande wa pili.
You gotta bring that rope.
Sasa wanatufuata hapa. Ingia kwenye kombora. Sasa tupite wapi? Huko hakuna njia, nifuate mimi. Nifuate mimi, najua njia.
Harrison said they were under a big rock.
Ngoja.
Big rock. Here it is.
Hii silaha iko hapa. Silaha ziko hapa. Na kuna makamba hapa. Inabidi turuke kwenye korongo. Karusha kwanza mizigo.
Come up, kid.
Aren't you coming?
Waziri, tangulia.
Going after Hall.
Tangulia, mimi nakuja.
Right, there's no way I'm...
Mimi nakwambia acha maneno, anakuja, tangulia na zile. Teremka na kamba. Wao wameteremka chini. Pale pale kuna kamba ndiko aliko kuteremkia. Askari mmoja amfuate. Nenda. Nenda wanyama. Niteremke. Wako chini chini. Anateremka huyo. Ngoja ni ngoja ashike kamba vizuri. Akakata kamba. Piga kichwa kwenye mwamba. Akapasuka vipande vitatu. Na chini walimwona Mazere kwa Naziri kutokomea moja kwa moja kwenye jango. Naziri kwa upande wa pili aliwakuta prisoners of war na kuanza kuwasogeza katika sehemu iliyokuwa na usalama. Yule mfuatilie. Yule mimi upande wa pili. Oya, niliwatumie Bambata. Chukueni. Nani? Upande mwingine anatupiga kwa nyuma. Ruka. Kupiga kabarika. Chuck Norris alikoteki kama kulikuwa na maiti. Wale wadudu wanaitwa nzito. Wengine kumzunguka na wengine kuingia katika sehemu nyeti. Maiti hiyo ilikuwa imeweza kabisa. Wale funza sasa wanampanda Chuck Norris. Akitoka tu adui amemuona. Inabidi abanishe kabisa pale kwa uvumilivu.
Adui kutoka tu Chuck Norris aliona kwamba hali ni ngoma. Oh. Toka mji mkuu huko mpaka kabisa kwenye mto, akazama na kuoga, jaribu kutoa wale funza waliokuwa wametapakaa kabisa moja kwa moja kwenye mwili wake. Wengine walikuwa wanataka kupenya kuingia kwenye masikio. Wewe
Come in.
yeah. Vipi?
Loaded up.
Vita inaendelea vizuri?
In about a week.
Francois, I will need your helicopter.
Nilitaka helikopta yako isaidie katika kumsaka huyo mbwa.
I am sorry, I can't help you.
Siwezi nikakusaidia.
No. I am going.
Naondoka.
Come on, let's go.
Twende. Enda wapi?
What the hell are you doing? You are following my order.
Lazima wafuate amri zangu, hawezi kuruhusu wakati unakataa kutoa helikopta kwangu.
Heard that you had died.
Piga sasa. Kamanda huyu aliyekataa kabisa kuachia helikopta alifyatulia moja kwa moja risasi. Kibonge kosa. Wenzake bado wanaendelea kumsaka Chuck Norris. Captain Tiki Cho anaendelea kutoa orders mbalimbali. Hawa Tanzania wametoroka, kamebakia kamoja tu. Jaribu. Askari wanamweka kwenye site. Ulikuwa ni mtego. Oh. Piga risasi. Ondoka kwenye mtego. Kawa amewaacha moja kwa moja. Kumbuka kipindi chote Naziri alipoponyoka pale kwenye hatari, bado alikuwa amezamia moja kwa moja kwenye mto. Sasa aliinuka kupata pumzi kidogo, alikuwa amezamia akiwa na mrija wa kuvutia. Na nini bado kama mimi lazima mwanzio nakwambia yo nakujaga kama nini kama ilikuwa imezama na take cover.
Glad you made it, kid.
Thanks, Colonel. You must have given up on me.
Sasa tumeshakutana sasa, tutacheza mpira mmoja mzuri sana.
Thought you were...
I don't know.
Walikuwa wamenitegea mtego, nimeponyoka, nimeponyoka chupuchupu.
I want you to guard the base.
Nataka kurudi kwenye base.
I'm back in 24 hours. Go to...
Siwezi nikaondoka mpaka nimemaliza moja kwa moja Captain King Kong.
Colonel,
Colonel,
I know you don't need me to guard the...
najua hutaki kwenda na mimi kwa sababu najua kama nguvu zangu zimepungua.
Lakini wajibu wangu kuongozana na wewe.
Colonel Braddock! Colonel Braddock! Colonel Braddock!
Walitegea tena mtego mwingine ili kumnasa Chuck Norris ajisalimishe.
It's our enemy go! I'll kill him!
Adui amekimbia, nimeteka mwenzio.
Go! Colonel Braddock!
Bwana Braddock, jitokeze.
He's listening.
Anakuja, anasikiliza, anakuja. Piga kutoka chini. Kwa kama umempiga risasi.
It's dead! Release now! Think Colonel Braddock! Come look for yourself, you're dead!
Amekufa. Ngoja, ngoja. Ngoja usiende. Usiende, naona kavaa buti. Wa Vietnam huwa havai buti. Kama kamteka Kapteni Ho. Ni waongo.
I'm going after Hall.
Ngoja.
Those two shacks down there. If there's any firework.
Sasa ni wakati wa kuwazunguka.
Throw these grenades.
Chukua grenade, ukiwa na tatizo fyatua.
What about Nestor?
Vipi Nestor?
He take care of himself.
Nestor atajihudumia yeye mwenyewe.
He won't show.
Leo tokeze amekuwa mjanja. Anatuzidi ujanja huyu. Cheki helikopta inakuja ikiwa imetundikwa mtu kaning'inia.
Colonel Braddock!
Ilikuwa ni Naziri aliyekuwa amening'inizwa.
I'll give you 30 seconds to decide.
Nimetoa sekunde 30 Captain Braddock kujisalimisha au Naziri anakufa. Walijua kabisa Naziri alikuwa ni kipenzi kabisa cha Chuck Norris, bila shaka angeweza kujisalimisha.
Your 30 seconds is up. You have just murdered your last man.
Huyu kumbuka kwamba ni mtu wako wa mwisho.
Your kid.
Kuwe. Chagua. Kamchokoza.
Azili is mine.
Azili ni mtu.
Why don't we just tell the kid at the
Sitaki kabisa kuona mimi nawaunga mkono tena. Mmezidi unyama.
very end?
Tuulize sasa. Piga kibonge. Uko tayari? Ogeuka nzie. Na yeye alimiminia risasi. Lakini Puri akawa amekufa kishujaa. Kuwa save wenzake. Naziri aliponyoka mkuku na kutokomea moja kwa moja kwenye msitu. Sasa mkononi mwa Chuck Norris kamzamisha moja kwa moja kwenye maficho.
He came back to us.
Ndio. Tumemsevu. Nilikuwa niende na ugoro. Wacha maneno. Wacha maneno, hali ni ngumu. Prisoners of war. Mfungwa wa kivita. Alitoka kila mmoja akapewa silaha yake. Akawa anajaribu moja kwa moja kujihami ili watoroke.
Cover us, Ho. We're going in.
Nipo covering fire. Na kwenda kule ambako yuko Captain Hao Kinko. Chuck Norris anapewa covering fire.
Colonel!
Kule ndani Captain Ching Ho anaanza kuhaha.
Don't you now. Left flank.
Kwenda kushoto. Kwenda kushoto bwana mdogo. Na wewe kulia. Naziri katikati.
Chukua lingine. Utupe kwa nje. Ni mkono wangu ni mfupi. Sikiliza, anakuja. Wenzake wanampa covering fire. Yuko wapi? Anapiga. Anasogea. Wanakuja. Wako chini. Chini uwazunguke. Piga fimbo. Kwa ni kazi ya Nazir. Jengo lote ambalo lina makao makuu limebomolewa kabisa, akadhania bila shaka moja kwa moja Captain Chikingo amekwenda na maji mle ndani.
Nobody can live through this. Colonel. You know how to fly this thing?
Chukua helikopta, nyinyi ondokeni. Na wenyewe walifanya ujanja, wakaiondoa helikopta chini kule kwa amezamia kwa chini chini kwenye ardhi. Aliposikia helikopta imeondoka, akadhania bila shaka maadui wameshaondoka katika eneo, na yeye alijipungunywa kutoka kule kwenye fence alikokuwa ametake cover. Moja. Nikapona. Sijui. Kapteni huyo anageuka.
You really didn't think I'd leave without knowing for sure you were dead.
You'll not just kill me.
Huwezi kukaniua na bastola.
Who the better man is
Sasa tunataka tujue ni nani ambaye ni mtu mzuri.
to stay behind.
Najua kama ungekuwa ni mtu safi usingelitokea kwa nyuma, ungenitokea kwa mbele.
Well, I kept you alive.
Wakati wote nimekuweka hai ili nikusubirishe mpaka dakika za mwisho.
Now it is the
Sasa umefika wakati wa kuweza kushuhudia ili tujue ni nani bingwa katika mapigo, si katika mapigo ya risasi, ni katika mapigo ya mikono.
weapons.
Sasa bwana mdogo, kaa tayari. Kimguu changu cha kuku na kitupa pembeni na kuomba sasa hivi tujaribu sisi tukiwa wawili tujue nani ambaye ni bingwa katika mapambano.
Little game to find out.
Na mimi mzee,
I knew you could not resist my challenge.
najua kabisa kwamba huwezi ukanikabili hata dakika moja. Wacha maneno ya kutandika risasi sasa hivi. Nina hiari ya kutandika risasi au kukutandika kofi,
This can't.
kwa sababu umefanya makosa ambayo hustahili kupigwa katika hali ya kawaida. Wewe unastahili kubomolewa kichwa. Pambano lianza. Piga akanguka chini Captain Ho.
Kainuka mwanaume, yuko tayari kabisa kupambana na Chuck Norris. Norris, kumbuka kwamba ngumi zake ni nzito. Waliwahi kupima ngumi yake moja Chuck Norris anapoondoka inakuwa na uzito wa kilo 110. Umenikanyaga na buti, tupa pembeni. Utakuta bastora ikatupa mbali kabisa. Ulisema utatumia bastora. Piga kabalika. Ni kupiga ile kitu kipigo inaitwa under oath quick match. Mara nyingi sana hutumika katika makambi ya kijeshi. Sogea huku. Piga kwenye ukuta. Kabana kabali. Unajamba nini? Sogea huku. Ndio kalianguka chini kama gunia la pamba. Katoka kukamesha siku na kanya bazongo. Kapteni huwa anayumba sasa. Chuck Norris sasa anamweka kwenye saiti ili ampige pigo la salama. Kaa tayari bwana mdogo, muda wako umekwisha. Piga. Lala chini. Unatambaa nini? Inuka. Naomba mtu. Hakuna mtu hapa. Umenikamata za msingi. Umenikamata za msingi. Kapteni wao alikaa kitako. Chuck Norris alitoka nje kifua mbele. Pumbavu. Ndio kufa naye. Lazima nife naye mimi. Alimwacha moja kwa moja Kapteni wao katika banda na kuelekea kwenye helikopta ambayo ilikuwa inamsubiri pale nje Chuck Norris. Moja. Niliweka mavitu kule ndani. Yeye anakamuliwa na remote control. Kwaheri bwana. Mara nyingi sana hii ndio huwa ni dawa ya askari wa jeuri. Kundi zima la askari waliokombolewa pamoja na Lieutenant Nazero waliingia kwenye helikopta wakiwa na kamanda wao Chuck Norris, Captain Colonel Boardwalk, na kuondoka moja kwa moja kuelekea kwenye base. Picha yetu Missing in Action sehemu ya pili, hapo ndipo inapofikia mwisho. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Captain Derrick Gaspar Mkandara. Ufufu Rukumabambeija.